Oh, it's here again. Kama utani vile, lakini rapa Kanye West kutoka nchini Marekani ameingia kwenye msala tena, kwani ameshtakiwa kwa picha aliyoitumia kumshambulia mhariri wa jarida la Vogue. Kwa mujibu wa TMZ, wao wanasema kwamba mwaka jana 2022 Kanye alimjia juu mhariri huyo wa Vogue anaitwa Gabriella Karefa-Johnson baada ya kuzikashifu t-shirt zake. Unazikumbuka zile White Lives Matter? Unajua alikuwa anaenda against the world wakati watu wanasema Black Lives Matter, ya akatoa t-shirt ambazo ziliandikwa White Lives Matter kwa kuziita. Sasa huyu mhariri alizikashifu kwa kuziita ni hatari, yani hazifai. Sasa Kanye West alimchana Gabriella kwa kupost picha yake kwenye Instagram account yake na kuandika huyo sio mwanamitindo, lakini kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizodakwa na TMZ, picha ya Gabriella aliyoitumia Kanye West kwenye Instagram account yake ilipigwa na mpiga picha professional anaitwa Michaela Efford, ambapo amedai hakumpa Kanye West ruhusa ya kutumia picha hiyo kwa ajili ya mashambulizi yake kwa Gabriella. Hii wakisema watusu watatusuu wengi sana kwa sababu tunajipostia tu. Kama ndugu yako hapo huwa anaposti picha za Michael B. Jordan, kama nilimpiga mimi, yani nazipost up to dated. So hii inaweza ikawa ni hatari kwa watu wote ambao wanatumia picha za watu vibaya. Sasa huyu anaitwa Michaela, yeye anadai kwamba alimpiga picha muhariri huyo wa Vogue Gabriella mwezi Septemba, na baada ya wiki moja Kanye West alitumia picha hiyo bila ridhaa yake. Anasema kwamba kitendo cha Kanye West kutumia picha yake aliyompiga Gabriella kimempotezea soko au kukosa kipato, na hivyo anadai fidia ambayo anasema ambayo hajaiweka wazi. So Kanye West ana kipengele sasa hivi kwa sababu ametumia picha ya watu alafu kufanya mashambulizi, bora ingekuwa kawaida. So ndugu yako yi kwenye msala mwingine tena, choose wisely bana. Hata kama wewe ndo umekosewa, lakini you have to choose wisely kwa sababu hasira, Waswahili wanamalizia kwa kusema hasara. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, just like that, I'm done. Bye.